Hivi ndivyo hapa na peni yako.
Usiseme peni yangu ni ya kipuuzi. Peni yangu si ya kipuuzi, na sitokuruhusu unyanyase maisha ya watu wengine.
Ndivyo vijana maskini
Unapotea, unapotea. Ungebaki sasa kama wewe ni mwanamke mwenye matiti makubwa, nikufungie kazi.
Sara anaonekana kuwa na nguvu nyingi sana, amenishinda.
Daniel, andika jina la Shololo hewani ili kumfunga.
Sonwabile siyathandana ubazamile uzohlukanisa bahluleka abaphansi bavumile ukuba sifanelene thina sobabili masikunye.
Sara, mbona kitabu hiki kimeandikwa kwa lugha ambayo siwezi kuielewa? Tutafanyaje sasa hapo?
Kitabu hicho bado hakijakamilika. Kuna sehemu nyingine iliyofichwa. Ni lazima tuipate kabla Shololo kurudi kwa nguvu zake. Hivyo basi, leo usiku kuna sehemu nitakupeleka ili kupata kurasa zilizobaki na kummaliza kabisa Shololo.
Yaani jana tu nimetoka kutandikwa huko, leo nirudi? Mimi siendi huko. Mtu anapiga kama mayele. Mimi sirudi.
Hapana Daniel, hutaki kukata tamaa. Ni lazima twende.
Hapana, mimi siendi huko, labda uende mwenyewe. Nani yaani nimepigwa mpaka sasa hivi mbavu huku zinauma. Eti leo niende? Ah, mimi siendi bwana. Utaenda mwenyewe.
Hapana, ni lazima twende. Hii vita sio yangu peke yangu, ni yetu sote. Tumeanza, lazima tumalize sote. Lazima twende Daniel.
Sawa, hamna namna, itabidi tu niende. Ila hii Shololo ninavyopiga hii. Haya.
Kumbe kichebonge huko hapo. Sasa nakwambiaje? Sitakuogopa na sitarudi nyuma kamwe. Na uchawi wako hautatawala tena mazingira haya.
Daniel, usijidanganye. Wewe na Sara hamtaweza nishinda kamwe. Nguvu zangu zitatawala hapa milele.
Unasemaje?
Daniel, kuna njia moja pekee ya kulimaliza hili. Lazima uunganishe nguvu zako na zangu kikamilifu. Tazama mbele yako kuna yai. Unatakiwa ulivunje. Ila kabla ya kulivunja, unatakiwa uunganishe nguvu zako na zangu.
Wewe ni nani?
Mimi ni Sara. Mimi ndo nilikuwa ile peni. Ndo tulikuwa katika mapambano yote haya. Na nilikuwa kwenye kifungo changu kwa muda mrefu kwa huyo hapa Shololo. Nashukuru kwa kunikomboa. Sasa nimekuwa huru.
Ah, wow. Kumbe kabinti karembo ndio ulikuwa na nguvu za peni.
Ndiyo, kabla ya kuwa peni nilikuwa binadamu. Lakini Shololo alinigeuza kuwa peni. Nashukuru kwa kunikomboa.
Nashukuru pia kwa kunipambania.
Habari za asubuhi.
Salama. Umeamkaje?
Nimeamka salama, sijui wewe.
Niko poa kabisa.
Nimeamka bana. Nikasema je nije nikusalimie.
Oh, karibu.
Hivi kwanza hapa nilipo ni wapi?
Hapa ni Arusha. Kwani wewe umetokea wapi?
Kwetu ni Mbeya Sese. Yaani kutoka hapa Arusha na Mbeya ni mbali sana.
Mambo na maajabu. Ni mbali. Kwa hiyo
Yaani kama nikisema nitembee natumia dakika ngapi hadi kufika huko?
dakika ngapi? Yaani kama siku nzima kabisa unasafiri kwenye gari unaenda.
Kwani umefika fikaje huku? Nani amekuleta?
Yaani sikumbuki kabisa. Maana ule Shololo ni mtu hatari. Sikumbuki. Ila ninachokumbuka kwetu ni Mbeya.
Usijali, unaweza ukafika. Sema nimefurahi bwana, hizi nguo zimekupendeza. Nilidhani hazitokuenea.
Amna. Zimenienea. Yaani kama ulinipima. Hivi Daniel, wewe ni mwanachuo. Je, upo na kwenye mahusiano au upo na mpenzi?
Hapana, siko na mahusiano wala sijawahi kufikiria kuingia kwenye mahusiano.
Kwa nini na mpaka sasa hivi yani? Maana nilikuwaga nasikia sijui wakati wamekuwa wanachuo lazima tu atakuwepo na mpenzi. Kwa nini huna mpaka sasa?
Sema nimevutiwa sana na sauti yako. Nilikuwa nikijifikiria sana namna gani naweza nikakutana na wewe. Ila namshukuru Mungu leo nimekutana na wewe. Will you marry me?
Sawa. Maana hata mimi nilivutiwa na wewe.
Wow. Nafurahi sana kusikia hivyo. Kama ingebidi kesho asubuhi tungeenda Mbeya kwa wazazi wako.
Sawa. Hata mama yangu atafurahi sana.
Kweli? I wish iwe kama ilivyo neno, kwa sababu nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Sonwabile siyathandana ubazamile uzohlukanisa bahluleka abaphansi bavumile.
Mwaka wangu umefika, nirudi ya nyuma, wachache wapuzi watakaa na kusengenya. Mungu wangu nilinde na maradhi na maadui zangu. Mungu wangu nilinde mitihani ya dunia yetu. Mwaka huu niko kivingine, siamini mtu na mwamini Mungu tu. Mboga mboga na michicha, vijisamaki migebuka, karoti nyanya nikiunga, mawe sikumoka no. Mikazi kipata napiga sipoa,